Programu ya Rising STEAM Stars imekuwa chachu ya kufanya wanafunzi hasa watoto wetu wadogo kupenda na kusoma masomo ya sayansi wakiwa wadogo. Tunafanya hivi kwa namna tofauti tofauti ambayo itamfanya mtoto kwanza ajifunze, pili afurahi wakati anasoma masomo ya sayansi. Kwa tunashukuru kwamba chachu hii ya mabadiliko ambayo imetokana na programu hii ya Rising STEAM Stars kwenda mikoa tofauti tofauti imeonekana kwamba ni moja ya njia ambayo inaweza ikasaidia katika uboreshaji wa elimu yetu Tanzania. Na sisi kama Projekt Inspire tukishirikiana na Sika tutaendelea kuhamasisha vijana wetu kupenda kusoma masomo ya sayansi wakiwa bado wadogo Tanzania nzima.
Sika imeamua kuungana na Projekt Inspire katika programu hii ya Rising STEAM Stars kwa kuandaa Construction Kits Tour. Construction Kit Tour ilikuwa na awamu mbili. Awamu ya kwanza tuliifanya mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Hii sasa tunafanya ni kwa awamu ya pili ambayo tumejaribu kusogea zaidi mikoani, ambapo tumehusisha mkoa wa Morogoro, Tanga na sasa tunamalizia Dodoma. Nia na malengo na dhumuni ya kufanya programu hii ni kuwasaidia watoto au kuhamasisha watoto katika kupenda masomo ya sayansi.
So it feels like yesterday when I first heard about Projekt Inspire. And Sika has been running a business here for the last 3 years. And of course, we are very interested in improving the industries in the country, but we should never forget that the only way that this country will achieve progress and will industrialize the country itself, Sika really believes in the power of education. And when we first started talking Projekt Inspire and Sika Tanzania over 2 years ago, we realized that we could really add value to this education project that Projekt Inspire has been doing for a few years. And well, we started brainstorming and we came to the conclusion that Sika can really add value by providing not only financial support, but also our industry experience. And that's why we came up with the education idea. And we started developing these construction kits for children to really start getting a feeling of how and how can they actually add value to the country and start getting familiar with the construction industry itself. I'm proud to say that after 1 year developing this project, and especially after having done the tours not only in Dar es Salaam, but also in Tanga and Dodoma schools and also Morogoro, we are very happy to see the progress. We're very happy to see the smiles in the kids' faces. And we are now really looking forward to bringing that construction kit even a step further. So yeah, we're very excited about this project, and we really hope that the collaboration between Sika Tanzania and Projekt Inspire only goes forward, so we can make many more kids smile in Tanzania.